Septemba 8 mwaka 2025, asubuhi ya leo, amani ya wakazi wa eneo la Ramot Junction kaskazini mwa mji wa Jerusalem nchini Israel ilikatizwa ghafla baada ya kutokea shambulio la risasi lililosababisha vifo vya watu watano na kujeruhi wengine zaidi ya 10. Tukio hilo lilitokea majira ya asubuhi wakati watu wengi wakiwa njiani kuelekea kazini au shule. Kwa mujibu wa taarifa za awali kutoka kwa mashuhuda na vyombo vya usalama, washambuliaji wawili waliwasili katika eneo hilo kwa gari aina ya Kia na kuanza kufyatua risasi kiholela kwa kutumia bunduki aina ya M16. Walilengwa watu waliokuwa wakisubiri basi pamoja na madereva waliokuwa ndani ya magari yaliyokuwa kwenye foleni. Huduma ya dharura ya Israel ilifika haraka katika eneo la tukio na kuthibitisha vifo vya watu wanne papo hapo. Majeruhi kadhaa walipelekwa hospitalini kwa haraka, ambapo mtu mmoja alifariki huko akiwa anapatiwa matibabu kutokana na majeraha mabaya aliyoyapata. Kwa ujumla, idadi ya majeruhi ilifika 12, ambapo 7 waliripotiwa kuwa katika hali mahututi, wawili katika hali ya wastani na watatu wakijeruhiwa kidogo. Majeruhi walikimbizwa katika hospitali za Shaare Zedek na Hadassah Ein Kerem zilizopo mjini Jerusalem, ambako waliendelea kupatiwa matibabu. Vikosi vya polisi vya Israel vilijibu haraka na kufanikiwa kuwaua washambuliaji wote wawili katika eneo la tukio kabla ya kuwadhuru watu zaidi. Polisi waliweka vizuizi vya usalama na kuanza uchunguzi wa kina ili kubaini utambulisho wa wahalifu hao au iwapo walihusishwa na makundi ya kigaidi. Tukio hili limetajwa kuwa moja ya mashambulio mabaya zaidi kwa kutokea katika mji wa Jerusalem katika kipindi cha miezi ya hivi karibuni. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kupitia taarifa rasmi amelaani shambulio hilo akilitaja kuwa kitendo cha kigaidi kisicho na utu na kuahidi kuwawajibisha wote waliohusika kwa njia yoyote ile. Kwa sasa hali ya tahadhari imeongezeka katika maeneo mbalimbali ya mji huo, huku vikosi vya usalama vikiendelea kufanya doria na msako mkali dhidi ya washukiwa wote watakaohusishwa na tukio hilo. Wakazi wa Ramot na maeneo jirani wamehimizwa kuwa watulivu, lakini kwa uangalifu zaidi, wakati serikali ikiendelea kuchunguza kwa kina mazingira ya shambulio hilo.